Akikabidhi msaada huo kwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, mkurugenzi wa NGO hiyo ndugu Salim Musa Omar amesema shirika hilo limefanya hivyo ili kutoa mchango wake kwa maendeleo ya taifa.
Nachukua fursa hii kuweza kutoa wito kwa wenzetu walioko bara, walioko nje ya Tanzania, walioko Zanzibar, walio na uwezo, wasione tabu kujitoa kuweza kuchangia katika taifa lao, kwa sababu hata ukimchangia mtu kama si ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, basi faida yake utaiona tu. Leo hii sisi katika hospitali tunatibiwa na watu si ndugu zetu. Pilot wa kesho ambaye atarusha ndege ya rais wa nchi hii anatoka hapo hapo Shamiani, Madungu, Mtambile. Kesho kesho kutwa sisi tunataka kuchimba mafuta. Je, tuko ready kuweza kuimport watu kutoka nje ya nchi? Hapana. Ni ndugu zetu hawa hawa ndio watakao kuja kusimamia katika taaluma hizi na kuweza kuleta efficiency and productivity ndani ya nchi yetu.
Amesema shirika hilo linajishughulisha na utoaji huduma za afya na elimu hasa kwa vijana kujiendeleza kimaisha.
Tumesaidia kumchangia kamera iliyo na thamani ya milioni 11. Ni kijana ambaye alikuwa na ndoto za kuwa mwandishi wa habari na tunamsaidia kuweza ku set up office kwa ajili ya kuweza kufungua online TV yake mwenyewe.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amempongeza mkurugenzi wa Green Light Foundation kwa msaada huo na mingine aliyowahi kuitoa na kusema kuwa itasaidia juhudi za wananchi wa Mtambile kuendeleza ujenzi wa skuli hiyo. Naye katibu wa kamati ya ujenzi wa skuli ya Mtambile ndugu Hassan Bakari amemshukuru mkurugenzi huyo kwa msaada aliotoa na kuahidi kuwa utatumika kama ulivyokusudiwa. Kutoka mkoa wa Kusini Pemba ni Hamisi Mohamed Abdallah.